Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, mi sihusiki na chochote kile. Mi nilikuwa kama mtumishi natumwa. Kuna watu ndo wapo nyuma huo mpango, lakini sio mimi.
Ndo nahitaji kujua ni nani huyo ambaye yuko nyuma ya huo mchezo. Kijana, nikikutathmini naona kabisa kwamba bado una nguvu nyingi sana la kulitumikia hili taifa. Lakini kama utashindwa kunipa ushirikiano na kuona kabisa unaenda kuozea jela. Na kumbuka kwamba hili ni jeshi la polisi, lina nguvu sana, hauwezi kushindana nalo. Iko hivi, nimejaribu kuzungumza na wewe vizuri sana in a polite language, lakini hautaki kunielewa. Nafikiri labda kuna watu nikikuitia wao watajua namna gani wa kufanya ili uweze kutoa ushirikiano. Naamini utasema tu.
Nasema.
Haya,
Lakini nihakikishie usalama wangu.
upo ndani ya jeshi la polisi. Kuhusu usalama ndio mahala pake.
Ni Blandina ambaye ni wifi wa Madam Tina. Yeye ndio yuko nyuma mpango mzima huu. Na mimi nilitumwa tu kama kibaraka. Hicho ndo ambacho nakijua.
Na ni sababu gani mpaka yeye amepelekea kufanya hivyo? Unaweza ukaniambia?
Ndiyo. Anafanya hivi kwa sababu ya ile kampuni. Anadai ile kampuni ni ya familia, lakini kaka yake kampa mkewe na yeye ndo anaongoza kila kitu. Kwa hiyo kwa kitendo kile yeye kaumia, na ndio maana anafanya vile ambavyo amefanya. Na ana mpango mkubwa sana wa kufanya. Mimi naomba mnihakikishie usalama wangu kwa sababu ni mtu hatari sana.
Sawa, nimekuelewa na nakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Watu kama nyie ndio watu ambao mnatakiwa katika kulijenga hili taifa.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi?
Ah.
Yuko wapi?
Mlito, vipi?
Wao
Umeacha milango yote wazi, kila kitu kiko wazi. Are you okay? Eh?
Okay.
Ah, nyanyuka basi. Tafadhali, nyanyuka. Oh, pole. Nyanyuka. Ah, usilie bwana. Usilie. Kaa. Simama bwana, kae hapa. Mlito, tafadhali, usilie. Don't cry bwana. Ah.
Mwaipopo, mimi ni mfu niliye hai.
Ah.
Yaani kila kitu kinanicheka Mwaipopo.
Hapana.
Sijui niruhusu vipi gaidi akaujeruhi moyo wangu kiasi hiki. Namchukia sana Mutua, namchukia Mutua. Sijui nimekosea wapi, sijui nimemfanyia nini mimi Mwaipopo, naumia na mimi.
Nisikilize kwa umakini sana. Hata ukimchukia haiwezi kubadili chochote. Haiwezi. Ifike mahala unatakiwa kukubali. Unatakiwa kukubaliana na hali halisi jinsi ilivyo. Mlito, kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa kuishi. Unayo nafasi ya kuishi. Inawezekana.
No.
Hakuna sababu yoyote ya kukata tamaa, wala hakuna sababu ya kuumia, hakuna sababu yoyote ya kulia. Hata ulie wiki, mwezi, mwaka, haiwezi kubadili ukweli.
Lazima ukubaliane na hali halisi. Baada ya hapo maisha mengine yanaendelea. Mimi sioni sababu ya wewe kuchanganyikiwa wala kulia. Unamchukia labda Butua, sio? Ndio inabadilisha nini?
Mama, uelewi, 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 uelewi nachojisikia.
No.
Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo wewe. It's not a big situation.
Hapana.
Nimemkosea nini mtu? Nimemkosea nini mtu?
Nisikilize. Yaani mimi nakwambia hivi, Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna kitakachoharibika kwenye maisha yako.
No, basi asingeniacha kwenye hili, kwa nini ameruhusu? Kama yuko pamoja na mimi, kwa nini? Kwa nini ameruhusu? Kwa nini ameruhusu mimba? Ameruhusu ukimwi.
No, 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 no. Listen, please. Ukimwi ni kitu gani? Ukimwi ni kitu gani? Unaweza ukaishi na sio mwisho wa maisha. Na wewe utapata mtoto tena, huyo mtoto wallahi nakuapia atakuwa moja kati watu muhimu sana katika dunia hii. Na sisi twafurahia uzao wake na kitanda hakizai haramu. Yule mwanaume achana naye. Sasa hivi focus, focus kulea mtoto wako tumboni. Focus kufuata ushauri wa madaktari. You can survive tena kwa furaha kabisa. Na nikwambie, hakuna ambacho kinabadilika. Hakuna ambacho kinabadilika. Bosi yuko na wewe, sisi tuko na wewe, na ndio maana mimi niko hapa. Na by the way, Madam Tina anakupenda sana. That woman loves you so much.
I know, my mama.
Please.
I know, but until when?
So
Ugonjwa ni lifetime, ni lifetime, ni lifetime is forever.
no. No,
It's not going anywhere.
come, no. Nisikilize. Sasa hivi kila kitu kimebadilika, dunia imebadilika, wataalamu wameleta kila namna ya kufanya mtu aishi miaka mingi. Mimi nimepita kuja kukuona na nakutia moyo sana. Ukiwa na uthubutu na moyo wa ujasiri, kila kitu kitakwenda sawa. Umenielewa eh? Nitakuja tena wakati mwingine na sisi tutakuwa tunakuja kukuona. Na by the way, kuna barua hii. Hii barua ni ya kupewa mapumziko ya muda. Sawa sawa eh? Don't worry. Madam amekupa mapumziko ya muda na amekupa likizo ya malipo. Umenielewa? Kaa nyumbani, tunza afya yako, hakikisha unakula vizuri, hakikisha unafuata kila ambacho wamesema hospitali. Huyu mtoto anakutegemea sana wewe. Kaa nyumbani, pumzika, na bila shaka madam atakuja, sisi tutakuja kukuona. So kaa nyumbani, pumzika. Jambo la uhakika kabisa, utaendelea kupata mshahara wako ukiwa kwenye mapumziko mafupi. Na bosi amekuacha urelax, akili yako ikae sawasawa. Na sisi tuko pamoja na wewe, na Mungu hawezi kukuacha kamwe peke yako. Utashine, utaishi, utakuwa star kwenye kila kitu. Hata mtoto wako akizaliwa, kama atakuwa mwanamke atakuwa mzuri kama wewe mama yake. Eh? Na atakuwa star bila shaka. Na mimi mjomba wake nitafurahi kumuona. Atakuwa star. Sawa sawa. See you baadaye. Sawa sawa eh?
Asante Mwaipopo.
Niahidi utakuwa strong.
Mwai, mwai, Mwaipopo.
Spora, vipi hali yako?
Salama madam. Ndio.
Umekunywa chai kweli?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Naona umekuwa mnyonge mnyonge, au ndo kawaida yako? Nikahisi labda hujanywa chai.
Nipo sawa.
Okay. Ile kazi ya watu wa Mbeya wale umeimaliza?
Ndio, nimeshaandaa lakini bado kidogo tu nimalizie.
Okay. Jitahidi basi umalize, maana kuna document lazima zijazwe kwa ajili ya kumaliza ile kazi. Sawa?
Sawa bosi.
Lakini hicho sicho ambacho nimekuita hapa. Nimekuita kwa ajili ya kinachoendelea hapa ofisini sasa hivi. Kama unavyoona, Mlito hali yake sio nzuri kidogo, imebidi nimpumzishe. Na hakuna mtu ambaye naweza nikampa ofisi kwa haraka haraka. Nimeamini wewe unaweza kufanya hiyo kazi ya Mrito. Sawa. So kwa muda huu majukumu yote yanayohusika na secretary itabidi yawe chini yako. Ninakuamini sana katika hilo na nina imani utakuwa makini na utafanya kazi vizuri sana kama vile ambavyo Mrito anafanya. Sawa. So wito kukuita hapa ni kukukabidhi hayo majukumu.
Kuwa makini sana. Hii ofisi nahisi kuna mchezo unaendelea ambao sijui ni nani, lakini nahisi sio mchezo mzuri sana. Kwa unataka akili yako iwe smart. Na kama unahisi kuna changamoto yoyote ambayo binafsi huwezi kuitatua, please niambie.
Sawa bosi. Nashukuru pia kwa nafasi ulionipa na kuahidi nitafanya kila kitu kadri ya uwezo wangu. Kile ulichokipanga kiende sawa.
Sawa, ninafurahi kusikia hivyo. Yeah, na nashukuru kama utasimamia vizuri kama nilivyotamani usimamie. Kama vile Mrito ambavyo anafanya. Anafanya kazi vizuri Mrito, nadhani unajua eh? Yeah.
Ndio bosi.
Kwa naomba ufanye zaidi yake au kama yeye anavyofanya. Basi sawa, hakuna shida. But umependeza. Napenda anayekutengeneza nywele, sijui ni nani, lakini umependeza sana.
Asante bosi.
Haya, nikutakie kazi njema na wakati mwema.
Na kwako pia kazi njema.
Yeah, asante. Haya basi. She's good.
Wanawake mnavuta sigara siku hizi?
Sio tu sigara, hadi subira tunavuta mpelelezi.
Oh, umenijua haraka hivyo kama ni mpelelezi?
Sura yako, kwa nini sikujue? Nakujua kupitia sura yako.
Oh, vizuri sana. Naamini hata mimi nitakujua kwa haraka zaidi kupitia sura yako.
Pita, karibu.
Wala hakuna haja sana ya kuwa na haraka kuingia ndani. By the way, ndani nitaingia tu. Naamini tunaweza tukapata dakika 2 ya kuchat mimi na wewe.
Sina cha kuongea na wewe mpelelezi. Au kuna kitu chochote unataka tushare mimi na wewe?
Mi nafikiri unajua kwa jinsi ulivyo, nikikuangalia the way ambavyo uko cute, alafu unavuta sigara, ni vitu viwili tofauti na wewe, wala hauendani navyo.
Hayo hayakuhusu. Pita. Wapo huko ndani unaotaka.
By the way, ulikuwa ni ushauri tu. Wewe ndo mwamuzi wa yote, utaamua usikilize na ufanyie kazi au uachane nao, wala hakuna ubaya wowote. It's okay.
Yes, mama. Mrito, unaendeleaje? Okay, vizuri sana. Sasa mama yangu, naomba unisikilize kwa umakini sana. Sawa? Wewe ni mtu jasiri sana. Sawa? Na kila kitu kina sababu kwenye maisha. Wala haina haja ya kuwa down wala nini. Sawa, mshukuru Mungu as tulivyoongea. Fata ushauri wa daktari, fata ushauri wangu na MWAIPOPO. Yaani wala usihofie chochote. Wewe ni unaishi miaka na miaka na utaishi salama kabisa. Na ndio maana nimekupa huu muda wa kupumzika, usije kazini ili uweze kupata nguvu na kuwa vizuri, ili ukirejea hapa kazini urejee ukiwa imara kabisa. Kwa maana wewe ndio nakutegemea katika ofisi yangu. Ninakutegemea sana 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 Mrito. Kwa please and please relax, wala usiwe na mashaka wala usiwe na hofu. Tunakupenda na Mungu yuko pamoja na wewe, utakuwa salama wewe na mtoto. Kabisa. Amini katika Mungu, fanya mazoezi, kula vizuri kama daktari alivyokuambia. Yaani wala usiogope chochote, wala sio mwisho wa maisha. Sawa mama wangu, nashukuru. Aya, nakupenda. Aya, sawa.
Spora,
Ndio.
wewe ni mtu makini sana.
Sawa afande.
Okay. Hivi huyu mwanamke ambaye anavuta sigara hapo nje ni nani?
Ni mtu wake na bosi.
Alisema ni wifi yake, pia ni mfanyakazi mwenzetu kwa sasa.
Okay. Sawa, kwa hiyo ni wifi yake, si ndio?
Kwa maelezo ya bosi alisema ni wifi yake, pia ni alitutambulisha kama mfanyakazi mwenzetu kwa sasa hivi. Amini ni GM mpya.
Oh, okay. Kwa hiyo wewe una muda gani tokea utambulisho huyu mtu kumuona machoni mwako?
Siku mbili hizi tu. Amini kama sio juzi, majuzi. Yeye ndo alitutambulisha.
Which means kwamba haujawahi kumuona before, si ndio?
Hapana, nishawahi kumuona kama mara mbili, mara tatu nishawahi kumuona.
Okay. Sawa, mambo mengine vipi lakini?
Mazuri tu kabisa.
Uko poa? Yeah, at least leo kidogo umechangamka, lakini siku zingine unakuwa mnyonge sana kama umemwagiwa maji hivi.
Amna, nipo sawa, sababu tu vile yaliyomtokea Mwaipopo ndio maana ukaona kama tupo sawa.
Ah, okay. Mi nikutoe hofu, kila kitu kitakuwa sawa as long as Mwaipopo amesharudi, lakini pia mambo mengine, taratibu za kiofisi na kipolisi zinaendelea, kwa hiyo msiwe na shaka, sawa?
Sawa, nashukuru.
Haya, acha niingie kwa bosi kidogo.
Sawa, haina shida. Karibu.
Haya.
Karibu.
Naam.
Karibu.
Asante sana Tina.
Vipi, Butua anaendeleaje? Na kwa nini hamumwachii mpaka sasa hivi?
Butua anahusika kwa 80% katika hii kesi ya utekaji wa Mwaipopo.
You're not serious. Chiko, you are not serious. Butua hahusiki na chochote. Yaani huo ni uongo. Labda kama mnajaribu kutengeneza vitu ili mfanyakazi wangu ninayemwamini aonekane hafai katika hii ofisi. Sio kweli.
Ni rahisi sana kuzungumza hayo maneno ambayo unazungumza sasa hivi. But trust me, Butua anahusika kwa 80%. Even though kwamba Butua ukijaribu kumwangalia ni kijana mwema sana. Hivyo basi probably kwa hizo 20% ambazo zimebakia, ambazo kama jeshi la polisi tunaendelea kuzikamilisha, lakini inaonyesha kabisa kwamba kuna mtu yuko nyuma yake na sio yeye, na huyu mtu ndo anayemfanya Butua kuonekana kwamba anahusika kwenye hii issue,
Najaribu kutamani kukuelewa lakini nashindwa kukuelewa.
na hautaweza kunielewa kama hautakuwa tayari kunielewa.
Sasa kama kuna mtu anahusika kama sio Butua, why mnamshikilia Butua? Kwa nini msimshikilie huyo mtu?
Ndio maana nikasema kwamba hautaweza kunielewa kama haupo tayari kunielewa, kwa sababu the biggest point hapo ni kwamba nimekwambia Butua anahusika kwa 80%.
How? Mpelelezi, how? Mtu ambaye mwanzo mwisho tuko naye katika hili tatizo, mtu ambaye ndo ana support kwa asilimia kubwa. How unaniambia anahusika? Alafu from nowhere mnamchukua tu mfanyakazi wangu bila kuniambia chochote? Eh? Hapana. Huwa nakuamini kila siku mwanzo wa hii kesi mpaka sasa hivi. Lakini kuhusu sasa hivi kuniambia kwamba Butua anahusika na hii tatizo.
Okay, nisikilize. Kama nilivyozungumza awali kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma ya Butua, sijui unanielewa. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunataka kukamilisha hizi 20% zilizobaki ili liweze kutimia 100, tujue kabisa kwamba majibu ya uchunguzi wetu ni kama ifuatavyo. As long as hii kesi ipo chini ya jeshi la polisi, acha tufanye kazi yetu kwa sababu tunajua tunachokifanya. And then Butua anaweza akaangalia, tutaangalia kama atastahili kuwa huru au bado ataendelea kushikiliwa na jeshi la polisi.
Fine. Kwa sababu nyinyi ndio wenye nguvu na mamlaka. Nitasema nini sasa mimi?
No, obviously jeshi la polisi sio kama lina nguvu kama mnavyosema, ila sisi tunafuata sheria za nchi kama zilivyoandikwa.
Sawa.
Basi mimi nikutakia kazi njema.
Na wewe pia. Uwe na siku njema.
Umefeli tena. Yaani unanipa ofisi ya kijana wangu? Kijana wangu mwenyewe Butua? Yaani nakumaliza sasa hivi na hautoamini. Hii kampuni ni yangu. Na itakuwa yangu tu, na itaweka jina langu mimi na sio la kwako.
Mwaipopo, mwai, mwai,
Oh, Skora.
mwai, mwai.
Habari ya asubuhi.
Nzuri, karibu.
Ah, shukrani sana. Unaendeleaje?
Vizuri tu.
Okay.
Vipi? Mbona upo hivyo, sura imekosa nuru, kama una usingizi? Shida nini?
Ni kweli sijalala kabisa. Ni siku ya pili ya tatu sipati usingizi. Yaani mambo ni magumu sana. Unajua siku za karibuni hapa kuna mambo yananisonga sana. Kwa hiyo kuyatatua imekuwa changamoto. Yananitoa mchezoni sana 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 sana. Lakini I'm okay.
Sawa, pole. Na vipi Mlito anaendeleaje?
Mlito. Siwezi kusema ni nzuri au mbaya, ipo katikati hapa. Kiukweli nadhani anapitia wakati mgumu sana. Anaonekana analala, analia, anaamka, analia. Hata hivi nimetoka kwake asubuhi hii, hayuko vizuri. Kwa hiyo anahitaji ukaribu wetu sana, na sisi ndo watu wake wa karibu, kwa sababu tunashinda naye kazini, ni kama kaka, kwa maana mimi, wewe unaweza kuwa kama dada yake au mdogo wake, madam anaweza kaa kama ni dada yake mkubwa. Anahitaji sana ile faraja kutoka kwetu, kwa sababu ana stress kubwa. Nadhani hiki ambacho amekipitia hakuwa tayari kabisa. I don't know, lakini tunahitaji kupita kila baada ya tukipata muda. Nafikiri tuwe tunakwenda kumuona baada ya kazi, tunafika tunampa faraja, itamsaidia sana kuwa sawa.
Sawa, haina shida. Nafikiri baadaye tukitoka ofisini tutaongozana wote. Pia mimi naamini Mlito ni mtu jasiri, ana uwezo wa kuwa sawa tu muda wote.
Mwingine hata miamba inatikisika kidogo, umeona? Ni nani
Mi bosi kanitambulisha kama wifi yake na ndo anakaimu ofisi ya GM. Ndio GM mpya. Huyu huyu alopita hapa.
huyu? Ndo GM mpya huyu?
Ndio huyo. Na kingine anavuta sigara huyo.
Sigara
Sigara ndio. Mvutaji sigara tena anaonekana mzoefu kabisa.
huyu mdada aliyepita.
Yeah. Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa wali mwende Mwaipopo yuko wapi?